And gentlemen, on Bongo 24, the house of all exclusive stories. Sasa hii bwana, tuko katika viwanja ambavyo Silent Ocean ile Ramadan Cup inafanyika. Niko na my brother Shifta the Great, lakini niko na my brother Wasowiso. Tunazungumzia kwetu kwenye siku hii ya leo. Keep on subscribe Bongo 24 Makers zangu kuletea hizo exclusive interview, sio? Eh bana, Shifta unakuaje ndugu yangu?
Bwana poa sana, mimi nashukuru Mungu na energy ya kutosha. Alhamdulillah.
Heri ya kuzaliwa.
Ah, nashukuru ni siku zenye furaha sana. Hii inaitwa weekly birthday, tunasherehekea siku zangu za kuzaliwa. Yeah, shukrani sana.
Bana, unakuaje Waso?
Inakuwaje baba?
Fresh.
Unyama mwingi.
Mambo yanaenda?
Fresh.
Potea potea, mara unaonekana mara unaonekana.
Tupo siku za Ramadhani lazima tuonekane. Eh bwana, nashukuru Mungu bwana. Eh ndugu yangu.
Bana, kwa sababu tuanze kulia, kila mtu na story yake. Mimi kwako my brother Shifta, kipindi cha katikati hapa tunaona kuna story mara kama umeoa au ni picha picha picha. Hebu tuthibitishie leo ndugu yangu.
Ah, kiukweli msemaji wangu yupo. Yani ili nijulikane mimi nimeoa, mthibitishaji yupo. Maana mimi na ndugu yangu Wasowiso toka tuko wadogo unajua eh. Kwa hiyo hakuna majambo ambayo tunaweza tukafichana, tunashirikishana. Kwa hiyo kimsingi nadhani hili swali nataka jibu Wasowiso kama mimi nimeoa au sijaoa.
Bana, kaoa hajaoa?
Mke tunaye nyumbani jamani. Tumeoa.
Kabisa.
Ah, kabisa maalim. Mwezi wa Ramadhani huyu jamani. Kama Riza ndugu yangu. Ah, jiko lake. Labda yeye ndo ataendelea zaidi. Mimi nashukuru sana.
Eh bwana, kwa nini Shifta watu wengi hawaamini amini?
Ah, kiukweli hapa tujakaa alfanani na kuoa nini sijui. Anyway, unajua Tanzania watakiwa waweze kufahamu kwamba sisi tunafanya shughuli nyingi sana, kwa hiyo kimsingi dhahiri shahiri kabisa mimi sijaoa na nipo, ilikuwa ni miongoni mwa kazi ambazo nazifanya kidogo, ili katika kuandaa promotion ya kazi ambayo tunaifanya ilikuwa ni sehemu sahihi ya kuweza kufanya vile, na ushauri mkubwa alinipa ndugu yangu hapo, bwana, hebu tufanye mji utingishike kidogo kabisa, ya ndio ikawa kama hivyo, lakini mimi sijaoa, si bado niko mwenyewe yeah.
Majimbo ukuta alianza kupigana bwana, kazi kazini kuna kazi. Sahihi kabisa. My brother Waso, wewe ni miongoni mwa watu wa kwanza waanzilishi wa mziki wa Singeli. Tumeona hata ume appreciate na kupost hilo. Labda uambie wana Bongo 24 kwamba wakumbushe kipindi gani ambacho wewe ndo ulianza kuinua ile Singeli mpaka uko proud kwamba sisi ndo waanzilishi wa ile mziki wa Singeli.
Ah, tulianza 2013 14. 13 14 ndo tulianza hizo harakati. Kipindi hiko hakuna redio yoyote inayosapoti huo mziki, hakuna. Tunasafiri, tunatoka hapo tunaenda Morogoro kwenye show ya Sholo Mwamba ambayo tunaweka mafuta kwenye gari ya 120,000 tunaifuata 50,000. Sio kama unaelewa, ili mali ni kujifunza. Yani gharama tunaotumia ni kubwa kuliko tunachokifuata. Mwisho wa siku ilikuwa ni harakati, sema tukashukuru Mungu. Baadaye media zikaja zikasapoti, lakini watu wengi walikuwa wafahamu, lakini sisi ndio waanzilishi Makers Gang kwenye huu mziki wa Singeli. Sema sisi hapa sio watu wa makelele. Changamoto ndio hiyo, kuna watu, kuna mameneja wanakuja wana kelele kelele. Unajua sisi hatuna kelele, mimi na Jimeka na watu ambao tunashukuru Mungu. Bora Messi nikaamua kuongea ukweli. Sisi hapa bwana ndio hivyo kama Messi alivyosema, sisi ndio waanzilishi, tumechonga barabara. Wasanii sema kuna wasanii wanajua kama kina Dogo Janja, Boss Ruge, Mwenyezi Mungu amrehemu, naye alisapoti Haina Goshemeji project ikawa kubwa. Hivyo jambo la kushukuru Mungu yani. Yeah.
Kuna namna huo unaumia watu wakiuzungumzia vibaya mziki wa Singeli.
Inaniuma kwa sababu ni mziki ambao ulipokuwa na ulipokuwa sasa hivi tofauti. Zamani Singeli ilikuwa ndio haipendwi kabisa, lakini sasa hivi kwa step iliyosogea tunashukuru Mungu, mziki umekuwa, wasanii wanapata riziki. Ni jambo la kushukuru Mungu, wasanii wanapata riziki kabisa.
Kuna watu, kuna mama mmoja na binti yake wanafanya huu mziki aina wa Singeli, wako Mbefe leo wanapiga shows kali sana.
Ndiyo.
Alafu wanasema Singeli haijafika mbali. Ni kweli au kuna system hapo katikati sijakaa sawa?
Yani kwa Singeli ilipofika hapa ni sawa. Ni imetosha kwa sababu Bongo Flava ina miaka mingapi? Nakuuliza Bongo Flava ina miaka mingapi?
Kitambo sana ndugu yangu.
Bongo Flava Bongo Flava iko duniani kote hapo.
Tena nyuma.
Singeli ina miaka mingapi? Haina hata haijafikisha miaka 20. Maana yake kwa step iliyofikia imejitosheleza. Sababu Bongo Flava yenyewe bado nao inafanya nini? Inajitafuta. Maana yake Singeli kwa step iliyofikia ni kubwa sana. Kujulikana Tanzania tu peke yake ni kubwa. Yaani kama kuna dogo mmoja na wanapiga show Ethiopia, Norway. Hiyo pia ni unaendelea kukua, lakini ukisema Singeli haijakuwa kwenda international ni hela. Ni hela, lazima hela iwepo. Mzee.
Ni kweli kwako ma brother Shifta, umekuwa ukipiga miguu yote. Hyping mnyama, Uigizaji mnyama kwenye mji nao una kiti chako, ukienda sehemu Shifta yuko hapa.
Kabisa.
Mengi ya watu wanaweza kauliza how Shifta anaweza kumanage, kumaintain vitu vyote hivi na akawa yuko nao watu sambamba kabisa. Unajua yupo huku watu huko hawamchukii, yupo huku watu huko hawamchukii. Vipi anaweza kumaintain Shifta?
Kikubwa mimi nachoweza kusema kwamba cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka ya talent ambayo amenibariki. Na mimi najiita great talent. Mimi hakuna kitu ambacho sifanyi. Yaani kila kitu mimi nafanya. Na uzuri najua jinsi gani ya kuishi na watu. Najua kuishi na kila mtu. Kama wewe kichaa nitaishi naye kama kichaa. Kama wewe kuna tabia, yani kila mtu mwenye tabia yake mimi naishi naye vile vile. Ndio maana unakuta mimi sina magomvi na mtu bwana. Mimi ni mtu ambaye naamini kwamba dunia rangi rangile, ukiiacha itakupaka rangi. Kwa hiyo naishi na kila mtu vizuri, na enjoy maisha yangu, na furahi na maisha ya amani kabisa. Kwa hiyo kimsingi ndio maana naweza kuhudumu kwenye kuigiza kazi wanayo, kwenye hyping kazi wanayo, kila sehemu, na najaribu kukupa kila kitu muda. Umeona? Yeah, hilo ndo la msingi kabisa. Tunda vipi bana mambo karibia na interview, unakuja katika interview, wewe kama tunahojiwa.
Yeah, sasa Shifta, wewe ni moja kati ya watu ambao unafanya kazi na wasanii rotation nyingi sana.
Umeona?
Pengine faraja yako pia kuona wasanii pia hawana maugomvi kama vile ambavyo tumeona Harmonize ameshow respect kusalimiana na Diamond Platnumz, alifanya pia hivyo kwa Alikiba.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana ikawa ni faraja zaidi kwamba sasa hivi naweza nikakaa na Chibu nikamzungumzia Harmonize,
Chekeshaji habari yako bwana.
Yeah.
nikakaa na Makonde nikamzungumzia Chibu in safe way.
Mimi napenda amani. Amani ni kitu cha msingi sana, kinafanya kila kitu kiweze kwenda sawa. Kimsingi cha kumalizia mechi imerudi, mimi na Wasowiso, mimi ndo nilikuwa midfield yake. Sote tumekuja uwanjani.
Mpira tumecheza.
Okay. Zinkota vijiwe midfield.
Ni timu gani?
Sasa sisi hapa sisi tumekuja hapo Tabata, tunaona iko hapa sasa. Sisi Tabata sasa.
Oni.
Tabata unajua ni nchi. Sasa yani kama hapa mimi tulikuwa tunajadili pale Waso, kwani usirudi tukapiga zile ruti zetu. Mimi na midfield anachukua. Yani hapa hakuna, yani sijaona Wasowiso, unamjua Waso
Kabisa. Waulize kina Msuvu wanajua wote. Waso ni nani?
Kuna namna hivi tukiandaliwa kigame fulani
Ramadhani inayokuja tupo.
Tupo hapa.
ndani.
Mwezi mzima hamna chochote.
Mpira upotei. Mpira umerudi.
Bwana, huyo ni Shifta na Wasowiso kwenye kikao cha Bongo 24 right mama in the house of all exclusive stories. Wanapenda amani maneno yao, mmoja ameanzisha Singeli kipindi hicho. Keep on subscribe Bongo 24. Mwakani tutakutana nao uwanjani hapa. Watoto wa Tabata. Ciao.